Kuna ufahari wa kuja uchi mbele za Bwana. Hizo nguo za kikahaba unawavalia watu huko. Ukiona unakaa unaanza kulazimisha nguo ambayo sio sehemu yake. Unapokuja kwenye ibada au nyumbani mwa Mungu au mbele za Mungu, jiandae kwamba unaenda kukutana na Mungu. Kwa hiyo muonekano wako ni muhimu sana mbele za Mungu. Vaa yako ni muhimu sana mbele za Mungu. Usitupe kazi mbili, kazi ya kuondoa pepo na kuanza kustiri wakati umefanya makusudi kuja uchi. Hatuwezi kufungua mtu na kuhangaika kumstiri. Hiyo nguo umeshona mwenyewe, umenunua mwenyewe dukani na umetoka nyumbani mwenyewe ukaamua kuja uchi. Usitupe kazi mbili, hata tushughulike kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuondoa mateso juu yako. Kazi ya kujistiri, jistiri mwenyewe.
Yes.
Hakuna ufahari wa kuja uchi mbele za Bwana. Mahali hapa hatuangalii uzuri wako. Tunaye mzuri aliyekufa pale msalabani.
Amen.
Na tunaye Roho Mtakatifu. Njoo ukutane na Mungu.
Amen.
Hauji ukutana na watu. Hizo nguo za kikahaba unawavalia watu huko ili ukutane nao huko. Kanisani hakuna aliye na haja na wewe. Kanisani wana haja na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wana haja na Yesu pekee yake.
Amina.
Usije uchi mbele za Bwana. Usilazimishe macho yetu tuanze kuyakwepesha. Usiangalie nilivyo, nina Roho Mtakatifu ndani. Sikiliza, umvalie Roho Mtakatifu, unatuvalia sisi wenye macho. Roho Mtakatifu hangaiki na mwili wako, ila wanadamu wanahangaika na mwili wako. Unawavalia wanadamu kujistiri ili wamwabudu Mungu aliye hai. Usitutishe na nguvu za Mungu ndani yako. Mungu hangaiki na mavazi, ni kweli, lakini wanadamu wanahangaika na mavazi. Aliona uchi sio Mungu, aliona uchi ni Adam akajificha. Kwa hiyo anayeona uchi ni mwanadamu, sio Mungu. Mwambie jirani yako, unanivalia mimi nisikuone. Kwa hiyo baki na Mungu wako ndani, lakini nje mwanadamu ndiye ana macho ya kuona.
Amen.
Tunaelewana hapa?
Amina.
Halo?
Amen.
Mwambie jirani yako usitutese mara mbili.
Usitese mara mbili.
Yesu alishatuondoa kwenye mateso hayo.
Yesu alituondoa kwa mateso. Amen.
Na hiyo ni sehemu ya pepo. Kuna pepo anatamani uende uchi. Hakuna ufahari kwenye uchi.
Amen.
Kuna mtu mwingine anakuja kumwombea hapa, kuweka mkono, unaona shida. Nguo aliyovaa. Na nyewe watenda kazi wapige vitambaa wakiwa kule. Hapa ni patakatifu. Kwa kama hujui nguvu iliyoko hapa, si tunajua nguvu iliyoko hapa.
Amen.
Kama hujui Mungu anayeabudiwa, si tunajua Mungu tunayemwabudu.
Amen. Amen.
Kama hujui Mungu unayemtumikia, tunaye Mungu aliye.
Amen.
Haleluya. Na wamama tusaidiane wote.
Amen. Yes.
Ukimwona binti amekaa ovyo ovyo, mrekebishe wakati unaingia kwenye ibada.
Yes.
Usikae na mtu unaona unapata kinyaa, unapata shida. Ukiona unakaa kwenye kiti halafu unatafuta kitu cha kulinda hapa. Ukiona unakaa unaanza kulazimisha nguo ambayo sio sehemu yake, unaivuta mpaka inarefuka. Uweze kuvaa nguo ya mtoto alafu ukalazimisha iwe ya mtu mzima.
Yes. Yes.
We kama umevaa ya mtoto ni ya mtoto tu.
Nabii wa kwanza ni